Takwimu tofauti tofauti ambazo zimetoka. Kwanza, Ruben Amorim ndo kocha wa kwanza kupoteza michezo mitano kwenye michezo yake 10 ya kwanza, akiwa ni kocha wa kwanza tangu mwaka 1932 kuwa na rekodi kama hii.
10, yeah.
Super computer ya Opta, United ikimaliza mbali sana wa 12, kwa maana kwamba atakuwa nje ya top 4. Utabiri umeanza.
Nje ya top 10 kaka, bado top 4, top 10.
Top 10. Na takwimu hapa mkononi. Kipindi cha Erik ten Hag, wastani wa Manchester United kupata alama ilikuwa ni 1.7. Chini ya Ruben Amorim 1.0. Uwezo wa kufunga goli kwa mchezo ilikuwa ni 1.5 chini ya Erik ten Hag, chini ya Ruben Amorim ni 1.3. Sawa bwana. Uwezo wa kupiga mashuti kwenye mchezo chini ya Erik ten Hag ilikuwa ni 15, chini ya Ruben Amorim 12.6. Uwezo wa kupiga mashuti yaliyolenga lango on target mara 4 chini ya Ten Hag, matano chini ya Ten Hag, 5.4 chini ya Ten Hag, ma 4.2 chini ya Ruben Amorim. Magoli ya kuruhusu kwa mchezo chini ya Ten Hag ilikuwa 1.3, chini ya Ruben Amorim uwezo wa kukusanya wa kufungwa magoli kwenye mchezo umeongezeka ni 1.7. Uwezo wa kuconcede set pieces kwa mchezo chini ya Ten Hag ilikuwa ni 0.4, chini ya Ruben Amorim imepanda mpaka kuwa 1.0. Lakini mashuti yanayowakabili chini ya Ten Hag yalikuwa 14 kwa mchezo nukta saba, kwa Ruben Amorim ni 10.1. Kwa hiyo eneo pekee ambalo namba zimekuwa za tofauti zenye faida kati ya Ten Hag na Ruben Amorim ni kwenye mashuti wanayopigiwa kwenda kwao. Chini ya Ten Hag ilikuwa 14.7, chini yake imekuwa 10.1. Hizi takwimu zinaonyesha United imedrop zaidi baada ya Ten Hag kuondoka.
Yeah, na kiukweli United imedrop. Unajua kwangu sitazami sana United kwenye engo ya kuruhusu magoli. Sitazami huko kwa sababu hiyo ilikuwa ni shida hata kipindi cha Erik ten Hag. Lakini naitazama zaidi United kwenye engo ya kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Yaani kadiri siku zinapozidi kwenda, naiona United ambayo hata kutengeneza nafasi tu ina struggle. Hata ukirejea mechi za mwanzo wa ligi ambapo Ten Hag alikuwa ni kocha, United si kama walikuwa watengenezi chances. Kwa mfano mchezo dhidi ya West Ham. Yaani United walikuwa na uwezo wa kumaliza ule mchezo hata kipindi cha kwanza tu. Walikuwa na uwezo wa kumaliza ule mchezo. Kwa namna ambavyo chances walizokuwa wanazicreate. Dalot tu mwenyewe ile Diogo Dalot alikosa nafasi kama mbili. Sio Bruno Fernandes alikosa chances nyingi. Kwa hiyo United kwa kutengeneza chance haikuwa ni shida. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia United hata kutengeneza chances ni shida. Na mimi siamini kwamba wachezaji wa United labda kwa kipindi hiki ndio kiwango chao kimeshuka in such a way hata kutengeneza chances ni shida. Ila naamini ambacho kinawakuta United inawezekana si tu viwango vya wachezaji wao bali hata aina ya mwalimu ambaye yuko nao, na pia kwa sababu unajua kutoka mfumo wa 4-2-3-1 ambao alikuwa nao Erik ten Hag mpaka kuja kwenye 3-4-3 ni mifumo miwili tofauti kabisa ambayo inakuwa ina vitu ambavyo mahitaji tofauti kabisa. Na mimi huwa nasema mara nyingi kwamba mfumo wowote ule ambao unahusisha back 3 huwa ni mfumo mgumu sana, kwa sababu lengo la mifumo ile ni kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila phase. Yaani phase ya kwanza na idadi kubwa ya wachezaji, katikati ndio unakuwa na viungo wanne, ukimkuta mpinzani ya viungo watatu timu kwamba tayari umemauchani kwenye eneo la katikati. Lakini sasa ukiangalia United sasa hivi kwao hata kufika tu kwenye box la mpinzani, waangalie hata mchezo wao juzi dhidi ya Wolves, kuna moments kadhaa walikuwa wanafika afu baada ya pale ikapotea kabisa. Yani ukiangalia unaonea huruma, unaona wapi tena United ambapo wanaweza katengeneza chance. Kwa hiyo kwangu naanza kuelewa kwamba kwa nini Sir Jim Ratcliffe ameanza kunyoa watu kule juu, kwa sababu ikiwa walikuwa wanafahamu na inafahamika siku zote kwamba ili dirisha dogo mara nyingi sana kupata wachezaji wale ambao ni bora ni ngumu sana kutokea.
Bora. Na United walimbahatisha Bruno dirisha dogo.
Kwa hiyo sasa yes, sasa inakuwa vipi unamleta kocha ambaye unajua kabisa kwa aina ya, kwa sababu mfumo unaendana na aina ya wachezaji. Kwa nini unamleta kocha ambaye kwa aina ya wachezaji ambao uko nao na kwa kipindi ambacho umemleta timu itasafa, kwa sababu hakutokuwa na dirisha la kufanya maingizo ya wachezaji ambao wataendana na mfumo wake kwa kipindi husika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni wao wenyewe, ni maswali kwanza kwa uongozi kwamba kwa nini. Mimi naamini angekuja kocha mwingine ambaye huenda alikuwa na angekuwa na matumizi ya mfumo ambao kwanza ni falsafa ya United na mfumo ambao alikuwa anautumia kocha aliyepita, huenda kwa singekuwa kuna performance ya namna hii.
Amisa
Na kwa nini nakwambia hivyo? Unajua Ruben Amorim alikuwa ni kocha wa kwanza kutakiwa na Liverpool.
Kabla ya Arne Slot. Lakini kwa nini Liverpool alimkataa? Kwa sababu mazungumzo yalikuwa ni kwamba unakuja kwenye klabu yetu, sisi falsafa yetu ni na itabidi uishi humu. Yeye akakataa, akasema mimi nitaishi katika mifumo yangu, akamwacha. Kwa hiyo Liverpool si kama walikuwa ni wajinga, kwa sababu walijua kabisa kwamba huyu akija it means kwamba kuna vitu vingine vingi ambavyo tutahitajika kuvibadilisha ndani ya timu yetu, na hivyo sasa si kwa muda mfupi, ni kwa muda mrefu, na maana mtahitaji madirisha kadhaa ya usajili sasa ili kuweza kufanya mabadiliko.
Iko. Hamisa, umegusa kwenye eneo la kocha na ni eneo ambalo pia Wakanda aligusa kwamba makosa yalifanyika. Kwanza Ten Hag mkataba alikutana nao Ibiza, yeye akiwa anaamini kwamba anaondoka, ghafla bwana mkataba mpya.
Na hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ya kwa nini Dan Ashworth ameondoshwa United.
Ameondoshwa.
Kwamba aliamini kwamba Ten Hag anastahili kuendelea kuwa kocha mkuu wa United.
Kuendelea kubaki. Mkataba mtu akutana nao Ibiza, huyu hapa jambo liendelee. Wakati mabadiliko yanafanyika, Ten Hag anafukuzwa. Na Ruben Amorim yeye alishaonyesha kwamba bwana siwezi kuichukua hii timu saa hizi. Naomba iishe msimu nije nianze nayo. Lakini alikuwepo Ruud van Nistelrooy ambaye kwa kipindi chake labda inawezekana kwa kipindi cha honeymoon, lakini alionekana kuwa kuna kitu ambacho kundi analijua. Kwa sababu ninachosikia unazungumza Hamisa saa hizi hapa ni mwalimu kuja, mwalimu kuwa na ugeni na kundi la wachezaji waliopo, anajaribu kuleta vitu vyake vya tofauti na jambo linaonekana kuwa baya zaidi. Inawezekana Ruud van Nistelrooy kama angebaki somehow ingeweza kuwa afadhali.
Yeah, na kilichokuwa kinaonekana kwa sababu ukiangalia kuko na utofauti mkubwa baina ya namna ambavyo Ruud alikuwa na coach United na Ten Hag. Kulikuwa kuna utofauti kwa sababu mahitaji ya mfumo na aina ya wachezaji ambao wapo vilikuwa vinaendana. Ndio maana kwa United shida ilikuwa ni kwamba watafikiwa golini kwao, nani atafikiwa sana, watafungwa sana magoli. Yani United shida yao ni kwamba, na hii ni shida ya muda mrefu sana, yani si kwa Ten Hag tu, makocha wengi waliopita. Shida ya United ni kwenye kucontrol mchezo kwa muda mrefu. Lakini sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba hawacontrol mchezo, lakini bado kuna moments nyingine ambazo walikuwa wanatarajiwa kufanya kufika golini, kutengeneza chances, lakini kwao inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwangu nachokiangalia, nachoamini ni kwamba United waliamini kwamba kwa kumuondosha Ruud van Nistelrooy, huyu atakayekuja atakuja na kipindi chake cha honeymoon ambacho kitakuwa ni cha muda mrefu. Kwa nini? Erik ten Hag msimu wake wa kwanza ndani ya United haukutarajiwa. Yani alianza vizuri, akarudi top 4, akachukua Carabao na performance yake mpaka akafika finali ya FA. Kwa hiyo alikuwa ni kitu fulani ambacho kilikuwa cha kushangaza. Kwa hiyo waliishi kwenye expectations kwamba huenda huyu anayekuja akaonyesha kile ambacho kilifanyika na yule ambaye amepita, lakini sasa kinachotokea si kile ambacho kimetarajiwa. Lakini nanukuu maneno ya Ruben Amorim wakati anajiunga na United, alisema kwamba tutateseka sana kabla ya kuyaona matunda ndani ya timu, tutateseka. Kwa nini? Ina maana kwamba alishaianalyze timu ambayo anaenda kuifundisha na yeye mahitaji yake na wachezaji ambao wapo, kwamba kuna itahitajika muda mrefu sana kwa United kutengenezwa. Na pia Sir Jim Ratcliffe mwenyewe alishawahi kusema kwamba United wao malengo yao ya ubingwa watatengeneza inapofika kuanzia mwaka 2028 kwenda mbele. Kwa hiyo huenda hichi kipindi wao wamejipanga kwamba tuteseke kwa sasa hivi, lakini tutahitaji madirisha kadhaa angalau. Kwangu mimi naiona United sasa hivi ambayo ikiwa wanahitaji mabadiliko kwenye timu yao, wavunje kila kitu, hata kwa kumbatia wale kina Marcus Rashford, waachane nao, yani watengeneze kitu kingine kipya ambacho mwalimu ndo atakayekuwa na common say kwenye dressing room.